Nini tena kimekurudisha katika nyumba yangu jamani? Wewe si nilikutoa katika nyumba yangu na nikahakikisha umeondoka na nikakutupa nje na kibegi chako. Imekuwaje tena umerudi? Ulipita wapi? Wewe kumbe kweli ni mchawi. Kama unafikiri kwamba utaizuru familia yangu, wacha nikwambie kitu. Hutoweza kufanya chochote katika familia yangu, kwa sababu sitokubali uweze kukaa katika hii nyumba. Mshirikina mkubwa wewe.
Kumbe kweli ulinifukuza. Sasa nilikuwa wapi? Mbona mimi sikumbuki kama ulinifukuza? Wakurugwa, wakurugwa, turururururu. Wakurugwa, wakurugwa. Ha? Bado tena unasema ulinifukuza? Nikaenda wapi? Hadi mama mjengo, unatembea na mjengo wako, ulinifukuza kweli eh?
Oh, binti yangu mzuri, nawezaje kukufukuza wewe? Unajua namna ambavyo nikikukosa hapa nyumbani, namna ninavyokasirika. Kiukweli sitotaka kabisa uweze kuondoka. Hebu niambie, leo utakula nini binti yangu mzuri niweze kukupikia eh? Unajua umelala sana. Nilikuwa nimekuja huku chumbani ili kuweza kukuamsha. Kumbe na wewe ulikuwa umeamka, malkia wangu. Pole kwa usingizi.
Hayo sasa ndo maneno. Ni mzuri kweli kweli. Ukiniangalia na para langu la kupendeza na macho yametoka nje kama gololi, ukiangalia mdomo wangu wa mbayuwayu na shingo kama mnara. Hebu nitizame, nataka kula leo mayai, nataka yale manini yale yanaitwa masausage, halafu pia utanikatia katia na matunda kama unavyomtengenezeaga baba, ndivyo ambavyo nataka kula, na usichelewe, nitakasirika.
Hapana, nawezaje kuchelewa kwako malkia wangu? Siwezi kufanya hivyo hata kidogo. Unajua namna gani ninavyokujali, na siwezi kukuacha eti njaa ikakupitia, kwa sababu kwangu itakuwa ni kama kukudhuru wewe, binti yangu mrembo. Tambua kwamba uwepo wako kwangu mimi ni wa thamani. Kukupikia ni lazima nikupikie, tena ule ushibe na upumzike vizuri.
Haya sasa, fanya chap chap. Oh, anti, leo umeamua kuja kututembelea jamani. Ungenipigia simu nije nikupokea anti yangu. Unajua wewe ni mtu wa thamani sana anti. Anti, umekuja na zawadi kwa ajili ya Rian, shangazi yako mwenyewe. Hebu niangalie anti, uliniacha nikiwa mtoto mdogo, sasa hivi nimekuwa mtu mzima anti. Anti, unapendeza na pia unanukia vizuri, ni marashi ya Ulaya kweli. Hata mimi nataka niende pia Ulaya, shangazi yangu. Kweli umekuwa anti yangu, umekuwa sana eti. Nilivyokuacha na sasa ni vitu viwili tofauti. Yaani ningekutana na wewe hapo barabarani, kwanza nisingekujua. Umekuwa mrembo na hata wewe pia unanukia anti za masiku. Hebu niambie, huu urembo ni nani anayeupendezesha namna hii? Anti, usiniambie kwamba umepata mchumba na you haven't told me anything eh? Yaani umekaa kimya, huongei chochote. Ha, anti jamani, mbona ni mapema tena hivi jamani? Anti, mchumba wa wapi? Wanaume wapo unafikiri wanafaa? Yaani wanadanganya, wanacheza na akili za wanawake. Nani anataka akili yake ichezewe? Huu urembo ni baba na mama yangu ndo wanaouwezesha. Pesa ya mzee Frank inatumika vizuri. Anti yangu karibu, mimi niko salama na nimefurahi kukuona. Nasubiri mabegi yaweze kufunguliwa niweze kupata zawadi zangu za Ulaya. Hicho tu ndo ninachotamani kutoka kwako. Oh, yaani anti, kama ningetuma zawadi na nisingekuja bado ungefurahia eh? Ina maana hujafurahi kuniona anti yangu? Nimekuja huko kote nikiwa na bashasha za kuweza kukuona. Yaani nilikuwa natamani niweze kukuona kama kitu gani. Kumbe wewe mwenzangu hujafurahi, unafurahia zawadi tu. Anti, hujaacha mambo yako ya kupenda zawadi tokea ukiwa mdogo. Ulikuwa unapenda zawadi kuliko kitu kingine chochote eh? Nawezaje kuacha anti yangu? Ndo kitu ninachokipenda. Si unajua vitu vya Ulaya viko original bwana, tofauti na hivi vya hapa.
Anti, twende ukapumzike, nikakuonyeshe chumba. Alafu pia mama yuko juu. Oh, asante mwanangu. Twende ukanionyeshe ninaposhukia chumba cha wageni. Alafu mama yako nitaonana naye baada ya kukoga.
Hivi nikuulize wewe msichana, kwa nini kila wakati ukiwa unanihudumia, ukishanihudumia tu kidogo unisikilizi, hata kama vile nakohoa, hata kama vile nacheua kwa kasi, ama unisikilizi kitu chochote ninachotaka kusema, wewe hukimbia moja kwa moja. Ina maana mimi ninang'ata ama mimi umesikia nilijibu alikubwa? Huwezi kukaa hapa hata tukapiga hadithi. Yaani ni kazi ni kukimbia tu, naona kisketi kinapepeteka ta, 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 ti, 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 ta, ti, ti. Nini? Una shida gani wewe?
Baba, samahani, lakini iwapo una maswali unaweza tu kuniuliza. Baba, nilikuwa na wahi jikoni nimebandika chakula, na pia mama aliniambia kwamba siruhusiwi kukaa hapa na kuwa karibu hapa pindi utakapokaa sebuleni, na nilimwelewa kwamba sio tabia nzuri mimi kuweza kukaa hapa kwa sababu nina majukumu mengi ya kuweza kuyafanya huko jikoni. Kwa hiyo ndo nakamilisha kuweza kuyafanya majukumu. Baba, iwapo una swali lolote unaweza kuniambia tu.
Alafu wewe kazi ya kuniita mimi baba, unaniita baba kama nani? Mimi sio baba, mimi ni baba yako. Mimi ni kijana kama ulivyokuwa kijana wewe. Huwezi kuniita mimi baba. Hebu sikiliza nikwambie, mke wangu hapa unamwona yule amejaa tu na hasira kila wakati na kuzungumza vitu ambavyo havipo. Kwani wewe ukipiga huwezi kupiga hadithi na mkubwa wako huko nyumbani kwenu? Si unaweza kukaa na kuweza kuongea naye mkashauriana mambo mawili matatu? Wacha wewe, yule mama asianze kukutishia hivyo, ni vitisho tu.
Nimekuelewa baba, naomba basi niende nikaendelee kuweza kupika chakula cha mchana kabla majira hayajapita, kwa sababu na mama naye anataka nimpelekee chakula cha mchana dukani. Ndio maana natakiwa niwaishe kupika chakula, na alisema kwamba majira ya saa 6 chakula kinatakiwa kiwe kimeiva. Ndio maana nahangaika baba. Basi naomba nikuache. Iwapo utakuwa na swali lolote, basi usiache kuniambia. Mimi nitakuhudumia hicho ambacho utahitaji huduma yangu.
Kwanza nimeshakwambia uache kuniita mimi baba. Mimi sio baba yako na mimi sio baba wa hivyo. Kwani umeona kuna mtoto hapa? Hakuna hata mtoto. Sasa wewe unaniitaje baba? Hmm? Baba manake si mtu ambaye ni mtoto wa wewe, ni mtoto wangu. Hebu wacha hizo kauli za ajabu ajabu, naenda kamalize kupika, halafu leo nitataka kupiga hadithi na wewe.
Mdogo wangu, hata kama unanyanyasika ndugu yangu, kukunja mashavu hivyo ndo nini? Sikiliza nikwambie wewe, ukikaa kinyonge unaruhusu maisha yako yakae kinyonge. Changamka mdogo wangu, usitake yani huku duniani kukupa eka eka. Tumezaliwa huku duniani tuje tuishi, tufurahi, tule maisha na tuendelee na maisha mengine. Sasa wewe unakasirika namna hiyo, unanuna namna hiyo, unataka utabasamu hata kidogo? Ha? Eti ehe, niambie ni kazi gani unaweza kuyafanya kule baa? Unaweza ukachagua kazi yoyote na mimi nitakupatia.
Dada, mimi unaweza kunipangia tu kazi yoyote na nitaifanya vizuri, ili mradi tu niweze kuishi kwa amani, kwa sababu hapa nimekuwa nikifinywa, nikipigwa. Mama mwenye nyumba amekuwa akinigombeza, nikifanya chochote aone kama nimefanya chochote. Wakati mwingine ananinyima hata kula, na chakula nakuwa nimepika mimi. Dada, unisaidie chochote tafadhali, naomba unitoe hapa haraka.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, acha kukaa kwa unyonge wewe. Haya maisha ndivyo yalivyo. Kwa sisi ambao hatuna chochote, tunanyanyasika katika majumba ya watu kama kitu gani? Mtu anafikiri sisi kama sio binadamu. Lakini unapokaa hivyo, maana yake unaruhusu ule umaskini uingie mpaka kwenye kope, uchezecheze mpaka kwenye nywele. Usiruhusu hivyo. Wejinenee mambo mazuri kwamba wewe bwana, wewe utakuja kuwa tajiri, utashika pesa, utakuwa na mjengo wako, utaishi maisha mazuri. Umesikia mdogo wangu? Hamna kukaa kinyonge. Unakaaje kinyonge? Ha? Hakuna kukaa kinyonge. Leo jioni utakuja kule baa, nitakupatia kazi.
Kweli dada? Asante, asante sana dada, utakuwa umeniokoa dada, kwa sababu hapa kwa kweli mimi nilikuwa nimeshachoka, lakini siwezi kwenda nyumbani kwetu. Huko nyumbani kwetu ni balaa zaidi, bora tena hapa. Dada, ubarikiwe sana sana, zaidi ya sana.
Jioni nitajiandaa na kuwahi mapema, na baba ameniambia kwamba atanielekeza ni wapi ilipo hiyo baa. Kuna sehemu ya kulala huko huko.
Mdogo wangu, unataka kulala baa? Mdogo wangu, kusema kweli sehemu ya kulala pale hakuna, lakini kuna chumba kimoja tu kama store kule. Sijui kama Mzee Gere atakuruhusu wewe kuweza kulala. Unaweza kuongea na Mzee Gere, akikubali mimi sina hiana. Yaani Lazizi, mimi sikuelewi kabisa. Umeshaanza kuungana na hao watoto wako? Kwa sababu mimi nakuja hapa natukanwa matusi. Lazizi, sikuoni muda, yaani nazidi tu kuchanganyikiwa. Una mpango gani Lazizi? Eh? Huyu mtoto wako atakuja kutuzidia akili na maarifa. Hebu tufanye tuiuze hii nyumba. Mimi sijui unachochelewesha ni kitu gani. Sasa hivi tungekuwa tumeshaondoka hapa na kwenda kutafuta nyumba nyingine. Maanake huyu mtoto wako huko anakoelekea tutapoteza kila kitu Lazizi.
Hugo, huyu mtoto hawezi kutuzidi akili. Najua kwamba unanipenda kwa dhati kabisa na unahitaji mimi niweze kuishi kwa amani, nikae mahali nile ninenepe, yaani ninenepe ninenepe vizuri kabisa, lakini huyu mtoto hawezi kunizidi akili. Yaani kinyako nilichokichonga mwenyewe alafu kiweze kunizidi akili, uliwahi kuona wapi? Yaani kinitishie mwenyewe. Hey, Hugo, labda useme una vitu vingine, kwa sababu huyu mtoto wangu kila wakati amekuwa akiongea, lakini amekuwa akikufanya nini? Hana chochote anachoweza kukifanya.
Alafu Lazizi, ngoja nikwambie kitu. Unajua mtoto wako anajua vile visa ambavyo tulikuwa tunamfanyia mume wako mpaka akafa. Anajua kila kitu. Alafu mtoto wako huyu anaonekana anajua mambo mengi sana. Siri zetu nyingi sana anazo. Kwa hiyo inabidi tuwe makini. Atatuharibia, mimi nakwambia. Haya, Lazizi, hutaki kunisikiliza. Nikupende vipi? Kwa sababu mimi nataka nikulinde. Huyu mtoto wako sio mtu mzuri. Anaweza akawa ni mtoto ambao umemzaa, lakini ana mpango wa kukuzuru.
Sasa Hugo, hapa tutafanya kitu kimoja, tutafanya kitu kimoja. Nataka nikukabidhi hati za hii nyumba. Wewe utaenda kuchagua mahali popote utakapoziweka, lakini usije ukanisaliti, kwa sababu ukinisaliti, yani nitakuwa kama pilipili kichaa ambazo anapewa kuku mwenye kideri. Nataka usifiche, kwa sababu huyu Flora nipambane naye aweze kutoka huku nyumbani na kwenda kutafuta mwanaume akaolewe, na sio kukaa hapa na kuanza kushindana na mimi.
Sasa hayo ndo maneno mke wangu. Hayo ndo maneno mama watoto wangu wa baadaye. Najua utanizalia tu, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye akili timamu, na hiyo ndo ndoto yangu kubwa. Tuende tukakae na kuitunza familia yetu.
Wewe Stan, kila siku una visingizio. Nimekukabidhi gari ili uweze kuleta pesa, eh? Unaleta visingizio. Mara leo nilikuwa gereji, nimeshinda gereji. Mara leo sijui nini kilikuwa kimeharibika katika gari, wakati gari nililokukabidhi mimi naliona lina uzima na hakuna ubovu. Unataka nikunyang'anye? Si ninakusaidia wewe? Hiyo Uber unayoifanyia kazi, kama usingekuwa unapata hivyo vipesa, ungeweza kuvaa hata hiyo mashati ya mistari mistari, maboksi box.
Bosi, hapana. Ni kweli hicho ninachokuambia bosi wangu, lakini nitajitahidi tuweze kupata pesa zaidi. Kesho nitafanya kazi usiku na mchana. Leo haikuwa siku nzuri bosi. Kwa kweli zile shock up zilikuwa zimeharibika katika gari na nimehangaika sana kuweza kuzipata. Bosi wangu, tafadhali naomba uniwie radhi. Kesho na kuahidi tutapata pesa zaidi. Hakuna haja ya kuanza kulalamika hivyo.
Sasa unaniona mimi ni mujinga, yaani shooka ndo zikakulaze garage ushindwe kufanya kazi. Sasa nisikilize kwa makini wewe bwana Stan, ikiwa unataka kufanya mchezo na mimi, nikwambie tu, mimi hiyo gari nimekuachia kwa mwezi huu tu. Nikiona haiwezi kuleta pesa ambayo unaitaka, nitakufukuza niweze kutafuta mtu mwingine, kwa sababu siwezi kukaa na mtu ambaye hana faida. Gari yenyewe anakaa nayo haizalishi, yeye yupo tu.
Nimekuelewa bosi. Kwa kweli nitalifanyia kazi hilo na nitahakikisha ninarejesha imani yako kwangu. Bosi, nitapambana usiku na mchana ili nisiweze kukuangusha. Unajua bosi, umenilinda sana. Nilikuwa sina kazi yoyote, nilikuwa ni Mission Town, lakini sasa hivi nina kazi, napendeza, na hata maisha yangu naona yakiwa yanaenda yakinyooka.
Bosi, nakuhakikishia nitafanya vyema.
Badala ya kukaa hapa na kuniahidi, naenda katafute pesa huko, naenda kalete pesa, na uache kukaa na kuanza kuongea visingizio kila wakati.
Jamani, Stani ananiweka roho juu. Jinsi ambavyo nimempigia hata ashiki simu mara 15 na haioni simu, hata meseji hajibu tokea asubuhi. Stan, baba la baba, hebu nijibu jamani. Unajua huku mtaani sasa hivi nimeshaanza kuota mbawa. Sasa usiponijibu ina maana mpenzi atakuwa ameyeyuka. Stan, usinifanyie hivyo. Unajua nataka nimtambishie Ana, nimwonyeshe na mimi ninapendwa, ni mzuri, ni mrembo, napendwa na matajiri jamani. Stan, Stani wangu baba, hebu pokea.
Hivi nikuulize, ina maana mgeni wangu alipokuja kwa nini ulimkalisha pale sana? Ulitakiwa uniite mara moja. Kazi yako ni nini? Nimekuajiri kama secretary, sikukuajiri kama mtu wa kukaa pale kama pambo. Unatakiwa wageni wanaokuja, wanaoingia, uwapokee kwa ukarimu, uzungumze nao na uweze kuwafikisha mahali husika. Unanisikia wewe Adela? Naona sasa hivi umeanza kuota mbawa eh? Wakati ulikuja ukiwa unaomba kazi, ukuwa umekunja mkia. Sasa hivi unajidai mjuaji. Miriam, labda kama una changamoto nyingine, lakini kusema la ukweli hakuna mgeni ambaye nimemkalisha pale. Wageni wote nimehakikisha kwamba wamefika sehemu husika. Na huyo mgeni wako wakati anakuja, nilikuwa nimeagizwa na mzee Frank. Nilikuwa kuna faili nimeenda kumtafutia. Kwa hiyo sikumuona. Lakini nilipokuja kumuona, nilihakikisha nimekutaarifu. Sasa ubaya wangu hapo uko wapi? Nimeota mbawa zipi? Kwa nini kila wakati unapenda sana kunisema wakati nafanya kazi yangu kama vile inavyotakiwa? Unafikiri mimi sikuone? Na kuona vizuri sana na kuangalia kwa jicho la karibu. Tambua mimi ni HR. Ndiye niliyekuleta. Umesikia wewe? Kwa hiyo kama unataka kufanya upuuzi wowote, Madam Secretary, na uelewa upuuzi wako. Unataka kujidai kama vile mimi sikujui vizuri? Bosi Frank tu ndo unaweza kumhudumia vizuri. Unajua ni kwa sababu gani? Yeye ndo mwenye kampuni. Wengine wote unawatreat kama vile ni vitu visivyokuwa na thamani. Kwa nini unagombana na mimi? Au ni kwa sababu Justin anaongea na mimi vizuri? Mimi sina mpango wote na boss Justin. Najua ya kwamba mlikuwa na mahusiano. Kama hicho ndo kitu ambacho ulichokibeba, mimi wala siko huko. Miriam, kama umenichoka katika kufanya kazi, ni bora uniondoe na sio kunibebesha mizigo ambayo mimi siwezi kuibeba. Usinipe lawama ambazo mimi sio zangu. Tafadhali niache nikafanye kazi yangu. Leta jeuri yako, nitakukomesha mshenzi mkubwa wewe. Wewe si ndio ambaye unampelekea maneno Justin? Watch me. Nitakudestroy kiasi kwamba hutojua hata jina lako ni nani. Utakuwa unaniconfuse na mtu mwingine. Unaweza kufanya chochote unachokitaka na wala hata siogopi. Maamuzi ni ya kwako, yako mikononi mwako.
Yaani kidogo unitishe. Nimeona msichana mrembo akiwa anaingia humo ndani. Nilikuwa najaribu kukodoa macho. Nyuma kidogo nageuka na kutana na kiwigi kama cabbage ama boga lililokatwa nusu. Vipi tena? Mbona umenisimamia kama vile msonobari? Una shida gani wewe? Eh? Eti wewe Hana. Mashetani ya kwenu yameshaanza kuwika. Akili yako imeshaanza kutikisika. Sasa unasimamia na kunikodolea macho.
Hebu mtizame huyu mzee jamani, na kichwa chake utasema balcony iliyong'atwa katikati. Hivi una shida gani wewe? Utosi umebonyea, si ndio? Sikiza nikwambie wewe mzee wangu, tena usianze kunifatisha. Mimi mwenyewe mrembo. Hiki kiwigi unafikiri unaweza kununua? Ama unafikiri ni ule mke wako aliyekuja amevaa mashungi? Unafikiri hatukumuona? Tulimuona vizuri tukakustiri. Au wewe ndugu yake Jaki, unaweza ukawa bwana yake Jaki wa pili wewe. Eh? Mna wanga wote. Wanga wakubwa nyinyi. Wewe yaani una kazi ya kuparamia tu watu. Eti nimekutisha. Uache kujitisha mwenyewe na mpua wako huo kama sagamba zilizopasuka. Unaanza kunikutishe mimi, mtoto softi kabisa.
Hivi wewe nikuulize, eti wewe. Yaani tokea upate iko kikazi cha baa. Sasa hivi umeanza kuota mbawa. Yule Jaki yule atawamaliza na kuambia. Atawamaliza na huo mdomo wako ulivyokuwa mchafu. Atakumaliza wewe na kazi ya kutukana watu wazima.
Sasa jichanganye kwa yule, utaona namna ambavyo utakavyokuwa. Kama hayo masikio hayajahamia hapo kwenye mgongo na mgongo uhamie kwenye masikio, tuone ni namna gani utakavyotembea.
Sasa we mzee, mimi na wewe nani mwenye kimbelembele? Maanake wewe kimbelembele kilivyokukaa, yaani kila mtu katika hii nyumba anaingia na kutoka, yaani wewe anakujua mzee, una kimbelembele kama kitu gani? Yaani ungekuwa bado kidogo tu tungekupa sketi, tena msketi mkubwa kama kitu gani, kwa sababu wewe umbea wako wewe swanchi unakaa hapo tu kukodoa macho. Watu wamekuweka kama mlinzi ukae ulinde getini, una kazi ya kusumbua. Hebu linda getini hapa mzee. Yaani wewe huwezi kuwa levo zangu mimi. Mimi sasa hivi nimepanda daraja, niko daraja la 3. Wewe mzee ndo kwanza hata daraja la kwanza hujafika. Mbona umekuja nyumbani sasa kunitafuta? Nimeshakwambia ukiwa unakuja kwetu nitafute, kwa sababu mamangu mimi namjua. Ana kero kama kitu gani. Na ukija pale umezubazuba, atakupa mineno ambayo itakukasirisha na kukufedhehesha. Eti mpenzi, ungeniambia bwana, unajua wakati nakuja hivi nilikuona kwa mbali ukiwa unaagana na mama yangu na kuondoka. Mamangu kakwambia kitu gani? Maanake ulivyokuwa unatembea kwa hasira nilijua tu sio salama. Mama yako mdomo nuksi, mama yako aongea, anti ya jazba, anjaza petroli. Nikaamua zangu hoja nitoke nirudi zangu kuvua. Mama yako yani athamini watu wenye pesa tu. Nafika pale naniuliza nafanya kazi gani, namwambia mimi ni mvuvi, navua vijisamaki, napata chakula na pia nauza. Anaanza kuniambia hata mahari yako hataki, amekutoa bure, tuanze maisha. Mara niambie nimevaa mashati ya ufuta. Kweli mama yako kunzalilisha namna hiyo? Yaani najua tu mama yangu yani huwezi kumdhibiti mdomo wake, ndivyo alivyo, na sio kwako tu, hata kwangu pia. Yaani mama yangu anamthamini yule msichana wa dukani kuliko hata mimi, hata ndugu zake wenyewe hapatani nao. Jordan, huna haja ya kuweza kuwadha, wachana na mambo ya mama yangu, hutoyaweza. Mimi nakupenda wewe, na wewe ndo mpenzi wangu, ni mkarimu, unajali. Mamangu anajua nini kuhusiana na ukarimu na kujali? Hajui chochote, anachowaza ni pesa tu, kama vile zitamzika. Basi wakati nantizama, najiuliza huyu mama, kwani yeye ana matatizo gani? Jamani, mbona kuniambia mimi hivyo? Haukasikia na lafuzi yangu kwamba sio lafuzi hapa? Mama yako nansema na una jasho, yani lataka nitoka. Yani ingekuwa mtu mwingine ingemtolea maneno ya shombo, lakini sasa ndo mama mkwe, siwezi. Shati nalo likawa kubwa, nasikia maji yataka kudondoka mwilini, lakini siwezi kudondoka. Hatimaye nimefika zangu kwenye kijiji cha uvuvi. Achana naye tu mpenzi wangu, tuendelee na mambo yetu, hata tusaidia chochote. Sasa mshikaji, mbona yani kama sikuelewi, mbona unatembea tena kwa miguu eh? Eti halafu wewe siku hizi maskani ukai, yaani umepata vipesa kidogo, sasa hivi pale maskani unapaona kama vile ni sehemu ya matakataka vile. Usisahau pale maskani ndo ambapo pamekutoa eh? Eti nitupie basi hata 200 300 nikapiga hata sigara moja, ndugu yangu. Najua wewe sasa hivi uko vizuri. Yaani Miki, ungejua hapa nimetoka kwa mdosi. Mdosi namna ambavyo alivyokuwa ananizingua, nikana kwamba nataka kuninyang'anya gari. Unajua ni nini mshikaji wangu? Mimi leo sijafanya kazi kabisa. Nilimpata mtoto. Yaani hiyo pisi ukiiona, pisi imesimama. Nikasema sasa kwa nini nisiipatie pisi kwamba niionyeshe kwamba mimi na mimi ninacho. Si nikaanza kuizungusha pisi. Pisi yenyewe nakwambia kila mahali inasimama, utasema yani nimesikia ile daladala. Basi jioni ikafika, nikampeleka kwao. Pisi sianze kupiga kelele kuita hadi majirani. Yaani hiyo pisi mwenyewe ukiiona, wewe mwenyewe utafurahi. Tatizo lako mademu we jamaa. Hao mademu hawatakufikisha sehemu yoyote. Mambo yote ni kufanya kazi. Alafu we jamaa sijui mtu gani jamani. Hujifunzi tu. Mara ukalelewe na lile lijimama. Lile lijimama limekufukuza. Sasa hivi huko unatanga na njia mara pisi mara nini. Pisi zipo tu haziishi na nyingine zinazaliwa. Lakini wewe maisha yako yanaendelea kusogea. Wewe utakuwa unaishi maisha ekaeka hivi mpaka lini? Umesahau hata ulikuwa mwizi wewe. Eh? Sasa hivi unajidai kwamba Unaanza kufuatilia tena pisi. Jamangu, sikiza nikwambie, nilikuwa nataka tu nimuonyeshe yule demu kwamba mimi najiweza. Unajua sijawa na demu muda mrefu. Alafu ile pisi nisingeweza kuiacha tu ikapita hivyo. Na kiukweli nahitaji kuwa na demu. Tena pisi ambayo nikipita nayo hapa mtaani kila mtu ananipa heshima stani. Yule mama sio chochote, sio kwa ananilea huku ananipiga mikwezi kama kitu gani. Mtu gani bwana? Unakula pesa zake kwa shida kama kitu gani? Ah. Wewe bwana Miki, na wewe kama uelewi wewe si mtoto wa kiume unaelewa. Mitikasi hii hapa.